Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, kwa hakika shetani kwenu ni adui na nyinyi mfanyeni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair, kwa hakika yeye anaita kundi lake. Wale wanaosema mi rafiki yangu wewe, hilo ni kundi lake analoliita, kuliita kwenda motoni. Adhabu huwa mtu ameitengeneza mwenyewe ije baada ya kuwa amepewa uwezo wa kutekeleza, akaamrishwa namna ya kutekeleza, akaacha, akapinga kwa makusudi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha mambo ambayo tukiyafanya tutapendana, na miongoni mwa mambo ambayo tukiyafanya tutapendana, alihimiza sana kutoa na kujitolea. Ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini, anfiqu, toeni. Tena toeni namna gani? Min tayyibati ma kasabtum, katika vile vitu vizuri vizuri mnavyochuma. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, na katika vile tunavyovitoa kuwatolea nyinyi katika ardhi. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, wala msichague chague vile mnavyoviona vibayabaya katika mlivyovipata ikawa ndio hivyo mnatoa, msifanye hivyo. Walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi, ambavyo msingeweza kuvipokea ila muwe havitizami, hamvitizami. Msitoe vitu vya aina ile, toeni vile ambavyo nyinyi mkipewa mngekuwa mnatolea macho, mnafurahia, ah, asante, jazakallahu khair. Unapenda kile ambacho ungekitolea macho, na wewe toa kama hicho. Waalamu, na mjue, anna Allaha ghaniyun, kwamba Allah ni tajiri sana. Uwezo ule aliofanya akakupa wewe, alikuwa na uwezo wa kumpa yule mwingine tajiri yeye, lakini mbona amekupa wewe alafu anakwambia toa? Anataka mjenge mapenzi. Hamid, Allah ni mwenye kusifiwa, sifa zake ni nzuri siku zote. Ashaitanu yaidukum lfaqr, shetani lakini ana tabia ya kukutishieni ufukara. Wayamurukum bilfahsha, na anakuamrisheni machafu machafu tu siku zote. Wallahu yaidukum maghfiratan wa fadla, na Allah anakuahidini kukusameheni kwa kutoa kwenu, na anakuahidini kukuongezeeni kwa kutoa kwenu. Tena wallahu wasiun alim, Allah anavyo vingi hivi vitu, msiogope. Yuti lhikmata man yasha, Allah anampa hekima anayetaka kumpa. Waman yuta lhikmata faqad utiya khairan kathira, aliyepewa hekima huyo amepewa kheri nyingi. Wallahu yakbidu wa yabsut, kumbuka Allah anaweza akazuia na akakunjua. Uwezo huo anao. Hawatochukua mawaidha haya ila watu watakaotumia akili.